Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Kutokana na machafuzi yanayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa upande wa mashariki mwa nchi hiyo, serikali imeweza kutoa mradi ambao utasaidia wananchi wa maeneo ambako machafuzi yamekuwa ni makubwa. Profesa Jean-Claude Mubalama ndiye mratibu wa mpango wa Star Est, Stabilisation de Relèvement de l'Est, mpango ambao unahusisha kuwasaidia jamii kutokana na madhila ambayo wamekuwa wakiyapitia. Mradi huo ambao unachukua mikoa mitatu, Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri. Kwa upande wa Kivu ya Kusini, gavana wa mkoa huo Bwana Jean-Jacques Purusi pamoja na msaidizi wake Jean-Jacques Elakano ndiyo wameweza kusimamia mradi huo na kutuma katika tarafa nne ambazo ni Fizi, Mwenga, Kalehe pamoja na Shabunda. Kwa upande wa Fizi, Profesa Jean-Claude Mubalama akiwa ndiye kiongozi wa mradi huo ameweza kutembelea vijiji kadhaa na huku akikutana na wananchi wa maeneo hayo, huku wananchi wakiongea na kutoa maoni yao kutokana na mradi huo.
Ndio, mimi naitwa Banda Jonas Bagyo na tumika kama société civile nouvelle na niko tena chef d'antenne wa droits humains mu groupement Babungwe Sud na Baskalangwa. Sawa, mimi sawa vile mkaaji na mimi tena mwenye kuwasilisha wakaaji, maana tukisema wakaaji tunakuwa sawa vile tunagusa population, sie kama vile wenye kusimamia raia, wenye kusimamia shirika za kiraia, tunaenda furahia zaidi sana kwa mradi huyu wa soko ambayo shirika inakuja kuchukua majukumu ya kutujengea soko yetu ya Sebele, maana soko ilikuwa imeshaisha zamani, nani ilikuwa ilishaisha nani nafasi inakuwa yenye kubana kwa siku sana ya pili. Juu hapa soko nani, siku ya soko ya pili tunakuwa na soko kubwa sana ambao watu wanatokaka vijiji mbalimbali.
Mbele ya kiongozi wa tarafa ya Fizi Bwana Sami Badibanga pamoja na mashirika ya kiraia.
Mimi ni Bwana Samueli, administrator wa tarafani Fizi. Asante sana bwana journalista. Kwa mimi binafsi ni furaha kubwa sana kuona mradi mpya ya maendeleo ndani ya tarafani kwangu Fizi. Unajua kama hii mradi inakamata province tatu, province ya Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri. Na province ya Sud Kivu tarafani Fizi iko sélectionnée. Kwa mimi binafsi ni furaha kubwa kwa kuona mradi ya maendeleo na shukurani kwetu wakaaji wa Fizi kwa rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwenye kutupenda na mwenye kutumia hii mradi ya kuleta maendeleo ndani ya tarafani Fizi. Viongozi wa jimbo Excellence Jean-Jacques Purusi na mtoto wa nyumbani Jean-Jacques Elakano, asante sana parce que Jean-Jacques Elakano mtoto wa nyumbani alijikaza na akafanya nguvu yote kwa kuona tarafani Fizi naye ilikuwa sélectionnée.
Profesa Jean-Claude Mubalama akizungumzia kuhusiana na mradi huo, mipangilio ya mradi huo na nia na malengo ya mradi huo ndani ya tarafa ya Fizi. Huyu hapa Profesa, embu tumsikilize.
Star Est ni projet ya gouvernement inaitwa Stabilisation et Relèvement de l'Est. Hiyo projet iko mu ma province tatu, province ya Sud Kivu, ya Nord Kivu na ya Ituri. Na hapa kwetu mu Sud Kivu hiyo projet iko mu territoire ine: territoire ya Fizi hapa kwetu kwenye tuko, territoire ya Mwenga, ya Kalehe na Shabunda. Sasa tulifika hapa Fizi kusudi tueleweshe wandugu lengo ya hii projet yetu ya Star Est, lengo gani tunapashwa kuappuyer ba ex combattant, kuwa réintégrer, kuwaingiza wakisha kuwa démobilisés, walisha kuwa désarmés par l'État à travers ile structure tunaita PDDRCS, non armé na désarmé, bana démobilisé. Sisi sasa sawa projet Star Est tunakamata wale wote walikuwa démobilisés désarmés, wako na certificat Ya hiyo désarmement démobilisation, tunawapatia kazi à travers ile ma activité tutafanya juu ya faveur ya ma communauté hiyo ma territoire ine. Maana tutajenga mabarabara ya mashamba, hiyo wanaita les routes de desserte agricole, forme ya TIMO, donc les travaux de haute intensité de main d'œuvre. Tutawasaidia pia kwa ma activité génératrice de revenus AGR, tutasubventionne wale wa vulnerable, nao wale wa groupes armés wa mamba wa groupes armés wale walitoka nao wako concernés. Tutatia appui psychosocial. Donc unajua kama watu wengi walipita mwa hiyo bipindi ya mavita wako na shida, wako na traumatisé psychologiquement. Alors hiyo yote tutasaidia macommunauté na tutasaidia pia administration. Unajua kama province iko na lazima ya kupata marecettes nyingi na mwa ile hali hiyo tunaita gouvernance décentralisée. Tunafanya nguvu kusudi hiyo régie financière na ma ETD, ma entité territoriale décentralisée zenye kuwa sélectionné kupatana na performance zao, watasaidiwa pia kuma équipement, kuma mambo wanaita mkifransa numérisation. Donc hiyo ni ma activité ziko nyingi, lakini kwa hii saa tulikuja juu ya sensibilisation communautaire na identification ya ma ile maake tutaelewesha macommunauté projet ni nini, na pia tutawaambia watu watuambie mabesoin zao zenye ziko za lazima zaidi ni nini, kusudi na sisi tuweze kuzijenga.
Wenda neno lako la mwisho.
Alors nilitafuta kusema tena, tukishapata hizo ma besoin ya communauté tunazipeleka ku province. Gouverneur wa province yeye njo président wa comité consultatif provincial, na hiyo comité consultatif provincial muko ndani wa chef de chefferie, wa chef de secteur, wa maire wa muji, wa représentant ya wa vijana jeunesse, wa représentant ya wanawake, hiyo wale wote wako mwa ile comité. Tukisha kurudia, tukishamaliza hapa Fizi, tunarudia na hizo mabesoin. Hiyo comité sasa ina hakikisha, njo hiyo tunaita kuvalider. Wakisha kuihakikisha kuivalider, njo tunafanya appel d'offre ya ma company société zenye zitajenga hizo ma infrastructure. Inaweza kuwa masomo, inaweza kuwa maji, adduction d'eau, inaweza kuwa salle polyvalente ya salle récréative ya ba jeune, inaweza kuwa centre de santé. Donc hiyo yote bakisha kuvalider, tunapita kukipindi ya sélection ya masociété, kisha wanajenga. Na mimi nawaza hizo zitafaidia hii territoire yetu ya Fizi, hasa hiyo mabarabara ya mashamba, maroute de desserte agricole, sababu wengi wako na mavuno mbali, wanashindwa jinsi ya kuzileta fasi kwenye wanaweza kuziuzishia. Unajua kama ile njo inaweza leta maendeleo na inaweza permettre wale wa ndugu zetu wasirudie tena mu mambo ya magroupes armés, wanapata kazi, wanapata franka kidogo inaweza kuwasaidia.
Utaambia wakaaji wa tarafa la Fizi neno gani?
Neno mimi naweza ambia wa tarafa jimbo ya territoire ya Fizi ni kusema hiyo maprojet iko ya lazima sana mwa hii territoire yetu ya Fizi, na watu wote wanapaswa kuikamata, kujiapproprier, wajue kama ni projet zao.
Na wakontribue, wafanye nguvu, wasurveiller kama mambo inapitika mzuri, kama kuko shida wanatuelezea kusudi hiyo mambo hiyo ma structure zote watatupatia zifanyike mu njia mzuri.
Baada ya Fizi, mradi huo ulitembelea katika kijiji cha Bashalangwa, kijiji cha Sebele, Atalukulu, mji wa Baraka, Malinde, kijiji cha Sangya pamoja na Mboko. Wakahazi wa maeneo ya Fizi waliweza kupokea mradi huu kwa mikono miwili na walikuwa na mengi sana ya kuzungumza, kama wanavyotoa shukrani zao na kuzungumza kile ambacho wanataka Star Est iweze kuwatengenezea.
Hiyo ni kusema kwamba tunakuwa na furaha kubwa, na ndiyo maana tuliweza kumuunga kiongozi Jean-Jacques Elakano mkono kwa ajili ya kutaka kuwa mbunge, na akapata hiyo neema ya kuwa gavana makamu. Na sasa tunakuwa na shukurani kubwa sana, sababu wakati tulipotetea jina watu walifikiri labda tumemchagua mtu ambaye hatakuwa na maono, lakini kwa wakati tulio nao tunasema asante sana kwa gavana makamu, sababu kila kinachofanyika kama una ndugu yako ambaye yuko mbele kunakuwa na furaha kubwa sana.
Baada ya wanakijiji hao wa Fizi, pia maeneo ya Sebele waliweza kuzungumza lao la moyoni na kutaka mradi ambao Star Est inaweza kuwafanyia.
Tulipewa mkupima Babungwe Side ni kujenga soko ya hapa Sebele.
Sungura Oredi Biera, chef de village ya Sebele. Ni furaha yangu ni ya zaidi sababu hatukuwa tunategemea kama tunaweza pata watu wenye kutujengea soko.
Star Est imezidi kutembea kote tarafani Fizi na hawakusahau pia jiji la Baraka. Walipokuwa ndani ya jiji la Baraka, watoto wa Baraka waliweza kujitokeza katika kikao maalum ambacho kilifanyika ndani ya mji huo, bila kusahau pia katika kijiji cha Sangya, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi, walikuwa na mengi pia ya kuzungumza, na hivi ndivyo baadhi ya vitu ambavyo walitaka Star Est iweze kuwafanyia.
Naitwa Alenga Mwechi Ebunga, mwami wa groupement wa Simukuma Nord. Sisi kama vile Bashimuma na kama vile mwami tunapenda kushukuru kwanza Star Est kwa sababu imetuletea mradi ambao unatufaa sisi, kwa maana tunafurahia mradi huo kwa sababu hapa tuko watu ambao kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavikosa kama vile hiyo salle polyvalente moderne. Ni salle ambaye tutafanyizia vitu vingi, vikao, maharusi, mikutano, yani vitu vingi tu ambavyo tutafaidika navyo kupitia hiyo salle polyvalente ambaye imeletwa na mradi wa Star Est.
Na baadaye programu hiyo ikapiga break ndani ya kijiji cha Mboko ambako walikusanya pia mamia ya watu na walikuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Shukrani kwanza kwa chef de l'État wetu Son Excellence Felix Tshisekedi Tshilombo kwa miradi mbalimbali ambayo anaendelea kutumika mu republique yetu. Ya pili, nasema shukrani kubwa sana kwa gouverneur wetu, tunazoea kumuita Bwana Magufuli, sababu ana nia nzuri na anatumika kazi sawa sawa, tuko tunaona œuvres zake. Mbo tunasema shukrani sababu leo anatukumbuka hapa kwetu Mboko.
Star Est, mradi ambao unadhaminiwa na Benki ya Dunia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na presidenti anasimamia mradi huo ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini akiwa ni gavana wa mkoa huo Bwana Jean-Jacques Purusi akisaidiwa na msaidizi wake Jean-Jacques Elakano. Jean-Claude Mubalama ameweza kuzungumza vitu vinne ambavyo Star Est inatarajia kufanya ndani ya tarafa la Fizi. Cha kwanza ni uimarishaji wa jamii, cha pili kuunganisha upya kwa misingi ya jamii, cha tatu utawala na madaraka, cha nne usimamizi wa miradi pamoja na utafiti. Watoto wa Fizi wanatarajia makubwa kutoka kwa mradi huo wa Star Est. Mengi na zaidi, tutizame jinsi hali ilivyokuwa katika vijiji vyote ambavyo Star Est ilitembelea.
Majina naitwa Awazi Salumu Msoshi, niko représentant wa Mwami Kiza Kilozo Felicie, sawa intérim wa kwake. Antuka sie tunashukuru sana kwa hii muradi ya Star Est.
Kwa kutufikia hapa kwetu kwa kusema kama watatujengea soko na balisha vérifier na sisi tunaona ni kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunajisikia raha pamoja na raia yote ya groupement Basimukuma Sud kwa kupata soko ya chef-lieu ya groupement, chef-lieu ya secteur.
Kwa jina la Lukubi Mtobola Tembo, mimi ndiyo mkuu wa kijiji hiki, kijiji Katalukulu, groupement ya Batombwe. Ninayo furaha sana kwa siku ya leo kuona kazi nzuri ambayo gouverneur wetu ameifanya, makamu Jean-Jacques Elakano. Tunasema délégation ambayo liituma conseiller wa cabinet yako amefika kama vile représentant mwenye alikuwa kukuwakilisha akiambatana na shirika la kiserikali Star Est. Kwa hiyo tunasema tuka message yenu ni ya muhimu na ya mkubwa sana, kwa sababu mnatukumbuka na kutuokoa katika shida hii ambayo tulikuwa nayo tangu mwaka wa 1992. Ni hapo tulipata arrêté ya hii école secondaire, na tulifanya juhudi zote na watawala wengine walipita, lakini hawakuweza kutukumbuka kwa kutujengea école hii.
Mwakole manga wetu gouverneur, twaokocha twakyaanya babo bose batu. Ini nili mubuchibwa Asisa Bokyo Honore, nili mkaaji wano Atalukulu. Nafurahi sana wipata bano batu twabakyanya na mabo omabele na bwichupima ewanje amasomo masegondere. Twafurahi, twafurahi.
Kwa majina naitwa Mwachamlisho Felix, kapita wa Luokyo ya pili hapa Mboko. Yaani mnapatikana pa Mboko, secteur ya Tanganyika, groupement Babungwe Nord. Wazia tunasema kwanza shukrani na karibu tena kwa shirika la Star Est, sababu hapa kwetu tulikuwa tunahangaika sana na salle polyvalente, na nawazia ni hii sisi wenyewe tulienda kuchagua. Tulikuwa na choix tatu. Ya kwanza ilikuwa salle polyvalente, ya pili ilikuwa marché central ya Mboko na radio communautaire hapa kwetu Mboko.
Encore niko conseiller ku niveau ya groupement de Basimunyaka Nord. Tunaweza sema tuna furaha kubwa sisi wakaaji ama watu wa groupement ya Basimunyaka Nord kwa sababu tuliona tuko na miaka ya kutosha, hatuna nafasi watu wanaweza kutania, na kwa sababu ya hiyo tulifurahia mradi ambao serikali anakuja nao kwa ajili ya kuja kutujengea hiyo salle polyvalente. Itatusaidia kufanya mikutano yetu ya pamoja. Itakuwa inasaidia kufanya mikutano ya watu wenye kuunga ndoa na miradi na maneno mbalimbali, na hiyo inatufurahisha sana sisi watu wa groupement ya Basimunyaka Nord.
Nashukuru sana kupata kauli. Mimi ninaitwa Likolo Kibumba. Mimi ni président wa aire de santé, donc chargé du développement de santé. Donc mimi nachunga mali ya serikali ama mali ya umma hapa ku niveau ya aire de santé ya Lusenda. Mimi kabisa nafurahia sana tena zaidi sana kama Mungu anatujalia. Naweza sema serikali yetu ya Kongo. Nafurahi sana kama mnaweza kuwa na ile uwezo msaidie population ya aire de santé kwa niaba ya hii centre de santé yetu ya Lusenda, sababu tuko na mapungufu.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.